Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.
Nataka uombe, uingie kwenye kuabudu kwa bidii. Baba, unatawala maisha yetu, unatawala imani zetu. Tu umekusudia kuwatendea jambo jipya. Umesema unafanya heshima historia. Oh. Baba, haya maagizo makubwa ni yako umenipa. Walipoomba kwa bidii, nisikilize, wakati unaingia kwenye maombi ya bidii, Roho atakaa kwenye kinywa chako na moyo wako utakuwa na matendo mapya. Utaanza kuwa na upenyo kwenye nafsi yako sahihi.
Alichoniambia ataingia kwa waliofungua milango ya mioyo yao.
Sio wote, ninaona watu milango iliyofunguka, maneno yao yanabadilika. Angalia nguvu iliyopo, angalia upenyo unaokuja kutamalaki.
Ho. Ho. Iko wapi bidii ambayo Bwana anaitaka? Kuna bidii Bwana anaitaka.
Nataka nikwambie, iko bidii naiona Bwana anaitaka. Iko bidii ambayo Bwana ninaona naitaka kwako. Iko bidii na nakwambia tayari, wale ambao vinywa vyao vimefungua milango, milango ya vinywa vyao imefunguka. Angalia historia inavyobadilika, maana ninaona nguvu ya bidii yako inavyoshuka. Wanaobaki ni wale ambao milango imefungwa, waliofungua milango kwa neno la leo. Angalia mambo yanavyokuwa tofauti.
Ho.
Nguvu ya maombi ya bidii inavyokwenda kuachiliwa. Nguvu ya maombi ya bidii inavyokwenda kuachiliwa. Yes, naenda kuhesabu mpaka tatu. Anza, nikishaanza kuambia anza. Wako watu wataanza kunena lugha ambayo hawajaangalia nguvu itakavyotawala. Wengine hawatajitambua. Roho ndiye atakayekuwa akikusaidia. Maana hii sio ya kawaida, haitabebeka wala haitakuwa ya kusimulia. Maana wako watu, ninaona watu wengi sana ambao kwa tofauti sana. Roho wa Bwana tatu, kinywa chako, wale waliofungua vinywa tayari, nguvu ya maombi inashuka kwako. Hii ni kwa bidii. Angalia hii balaa ilivyoanza, angalia hii tofauti ilivyoanza. Vile unaendelea kuomba, endelea kuomba. Usizuie, kuna nguvu inakuja kwako. Vile unavyoomba ndivyo nguvu inakuja kwako. Na kuna vitu, angalia hii ni nguvu ya ajabu sana watumishi. Watumishi mliokuwepo kwenye maombi, angalia hii nguvu ni ajabu sana. Angalia hii ni ajabu sana, nimesema hii ni ajabu sana. Mtumishi mwachie, mwachie. Tatu, kinywa chako. Wale waliofungua vinywa tayari, nguvu ya maombi inashuka kwako. Hii ni kwa bidii. Angalia hii balaa ilivyoanza, angalia hii tofauti ilivyoanza. Vile unaendelea kuomba, endelea kuomba. Usizuie, kuna nguvu inakuja kwako. Vile unavyoomba ndivyo nguvu inakuja kwako. Na kuna vitu, angalia hii ni nguvu ya ajabu sana watumishi. Watumishi mliokuwepo kwenye maombi, angalia hii nguvu ni ajabu sana. Angalia hii ni ajabu sana, nimesema hii ni ajabu sana. Mtumishi mwachie, mwachie. Tatu, kinywa chako. Wale waliofungua vinywa tayari, nguvu ya maombi inashuka kwako. Hii ni kwa bidii. Angalia hii balaa ilivyoanza, angalia hii tofauti ilivyoanza. Vile unaendelea kuomba, endelea kuomba. Usizuie, kuna nguvu inakuja kwako. Vile unavyoomba ndivyo nguvu inakuja kwako. Na kuna vitu, angalia hii ni nguvu ya ajabu sana watumishi. Watumishi mliokuwepo kwenye maombi, angalia hii nguvu ni ajabu sana. Angalia hii ni ajabu sana, nimesema hii ni ajabu sana. Mtumishi mwachie, mwachie. Tatu, kinywa chako. Wale waliofungua vinywa tayari, nguvu ya maombi inashuka kwako. Hii ni kwa bidii. Angalia hii balaa ilivyoanza, angalia hii tofauti ilivyoanza. Vile unaendelea kuomba, endelea kuomba. Usizuie, kuna nguvu inakuja kwako. Vile unavyoomba ndivyo nguvu inakuja kwako. Na kuna vitu, angalia hii ni nguvu ya ajabu sana watumishi. Watumishi mliokuwepo kwenye maombi, angalia hii nguvu ni ajabu sana. Angalia hii ni ajabu sana, nimesema hii ni ajabu sana. Mtumishi mwachie, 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 mwachie. Usifunike nguo.
Upako, omba. Ona nguvu inavyoshuka kwako. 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 Hawa watu wachache tu, angalia. Angalia nguvu inavyotamalaki. Angalia watu wachache ambavyo Mungu anafanya nao papa. Yeah. Yeah. Huko nyuma nguvu zaidi. Zaidi, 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 cheki, cheki, zaidi, zaidi, zaidi. Yeah. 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 Saidia, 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 saidia. Yo, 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 yo. Hebu nisikilize sasa. Tulia, nyamaza, nisikilize, funika macho. Funika macho. Hii ni awamu ya kwanza, namaliza na awamu ya pili. Funika macho, kaa rohoni. Unaona? Angalia kitu Mungu aliyoiamuru leo ni ajabu sana. Watu wabaki kawaida. Angalia, angalia hata kijana mwenye kijani. Angalia. Angalia tayari. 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 Angalia. Angalia. Angalia kitu. Acha usimzuie. Angalia kitu. Angalia. Check, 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 check. Check. Hiki. Hiyo. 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 Angalia. Angalia kinachotokea. Angalia kinachotokea. Kinachotokea ni hicho. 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 Hiyo. Hiyo. Hiyo ndio hiyo kazi ya roho hiyo. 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 Hiyo ngome inaondoka hiyo. Inaondoka hiyo. Hiyo ngome inaondoka hiyo. Hiyo inaondoka hiyo. Hiyo inaondoka hiyo. Hiyo inaondoka hiyo. Hiyo. Unaona, bado Roho anafanya kazi zaidi. Watu wanafunguka. Angalia watu kwenye miili yao, matumbo yao. Angalia kila mahali kuna kitu kinafanyika cha ajabu. Hiyo. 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 Yes. Yes. Unasikia kafara. Yes. Sadaka zote. Kafara. Ndio. Sasa ukiwa umeinua mikono, umeinua mikono tayari, umefunika macho yako. Hii nasema ndio awamu ambayo haimwachi mtu, maana ninaona wote wanachukuliwa na Roho Mtakatifu. Wote wanachukuliwa na Roho Mtakatifu, wote wanachukuliwa na Roho wote, yaani Roho Mtakatifu anawagusa. Ni maombi ya bidii, maombi ya bidii, na kule kuomba kwa bidii kutamuinua mgonjwa yule. Haya ni maombi ya bidii, maombi ya bidii, maombi ya bidii. Mimi sijakugusa wala sikuguse mtu, ni upako na utuma kwako. Sasa nisikilize, wakati umeinua mikono, umeinua mikono, umeinua mikono, umeinua mikono, Roho atashuka kwa ghafla kwako. Ndio Biblia imeandikwa, ndipo Roho akashuka ghafla, akashuka ghafla, akaingia ndani yako.
Atakapoingia Roho ndani yako, hautakuwa wewe saa hiyo, atakuwa ni Roho ndiye anafanya kazi kwako. Na mnaweza mkafikiria nilivyokuwa natoa mfano kwa ajili ya mlevi au mtu aliyekuwa anavuta bangi, kinachozungumza kwake sio yeye, ni bangi. Sasa anaongea vitu vya kibangi bangi, na watu wanajua kabisa kwamba huyu sio akili yake, ni bangi. Sasa wewe hautakuwa wewe, ni Roho Mtakatifu. Utaongea, utafanya vitu vya Roho Mtakatifu. Mwili wako, nataka Roho Mtakatifu aingie kwako, autumie mwili wako, yeye aufanye mwili wako kuwa hekalu lake. Yaani aingie ndani yako, aanze kupanga vitu ambavyo vimeharibiwa na maadui. Kuna watu ambao milango naiona wazi, naiona milango yao wazi, na hao ambao naiona milango yao wazi ndio ninaona Roho anavyoingia, anaingia kwenda kupangua vitu ambavyo vimepangwa na mashetani na maadui. Na wakati Roho anavipangua, wewe unako ni sawa na mtu ambaye ameomba nyumba yako kuifanyia kazi fulani, kampuni fulani, alafu nje akapiga rangi, akaandika na chata ya kampuni yake. Akiondoka ile chata inabaki pale pale na ile rangi inabaki vile vile. Roho ameomba tenda kufanya kazi kwenye moyo wako. Atakapoondoka ataacha yale mema aliyoyafanya hapo. Yes. Na inakuruhusu sasa. Asei kitu sio kawaida. Watumishi mliopo ni mko wachache, lakini jitahidini, maana ninaona nguvu itakuwa si ya kawaida. Jitahidini sana, kwa sababu ninaona watu watakwenda kuwa na nguvu. Yaani wengine watazidiwa mwili, Roho atautumia mwili wake, haitakuwa ya kawaida. Kuna vitu anaenda kuvitoa, anaenda kuvichomoa, anachomoa ushirikina, anachomoa uchafu uliopandikizwa, anachomoa maagano yaliyowekwa, anachomoa. Kuna vitu Roho anakuja sasa, anakuja na hesabu mpaka tatu, vile nikimaliza tayari wale ambao wametunukiwa hiyo neema ya Mungu atakuwa ndani yao, atakuwa ndani yao. Unaona kama huyu, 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 unaona kama huyu. Angalia vitu hivi hapa, si vya kawaida kabisa, si vya kawaida. Si vya, yaani leo ni siku ya tofauti. Angalia watu ambao tayari mikono yao, angalia tayari mikono yao, angalia mikono yao, angalia vichwa vyao, angalia tayari machozi yanavyotiririka. Na watumishi msimwache mtu, angalia kazi ya Roho Mtakatifu kabisa kabisa, kazi ya Roho Mtakatifu. Angalia kazi ya Roho Mtakatifu. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ndio hiyo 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 hiyo. Angalia hiyo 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 hiyo. Angalia kazi ya Roho Mtakatifu. Unaona, unaona, unaona kazi ya Roho Mtakatifu. Angalia kule nje, angalia hapa pia, angalia, angalia kazi ya Roho Mtakatifu. Msaidie huyu mama, huyu huyu hapo, huyu huyu mwenye madoa madoa, nguo ya gauni na msaidie kabisa. Angalia, angalia kule, angalia kule. Jamani, jamani, na angalia huyu mtoto huyu ni nani? Huyu mtoto tayari, tayari, tayari. Ndio kazi ya Roho, kazi ya Roho. Jamani, na hesabu mpaka tatu tayari. 1, 2, 3, tua kwa. Watumishi, hii ni kazi ya ziada. Angalieni watu hao, angalia yule dada pale mwenye kitambaa kichwani. Angalia, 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 angalia kazi ya Roho Mtakatifu. Angalia kazi ya Roho Mtakatifu. Angalia, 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 angalia. Angalia yule baba pale, angalia yule kijana, angalia, angalia hiyo ni Roho. Angalia, angalia maombi ya Biblia. Angalia vitu vinavyoyeyuka ndani, vitu vinavyoyeyuka ndani vinavunjika. Angalia, angalia. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Vitu vinavyoangalia Roho anavyoondoa vitu ndani ya mwili wako, anapanga vitu vingine, anaondoa vitu vya ovyo vyote, anaweka vya thamani, anaondoa vitu vilivyoharibika vyote, anaweka vya thamani. Angalia neema hiyo inavyoshuka kwa wamama. Angalia, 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 angalia Roho, angalia mikononi kwa yule mama, angalia. Yes. Roho anaondoa vitu, anaondoa vitu. Yaani hiki kitu si cha kawaida. Wale waliofungua mioyo, angalia majibu yanavyokuwa kwao, hazina inavyokuja kwao, matokeo yanavyokuja kwao, angalia kusudi inavyokuja kwao, majibu yanavyokuja. Angalia watu, inaanza upya polepole, inaanza polepole, inapanda, inapanda kwa kasi, inapanda kwa kasi. Watumishi saidia, inapanda kwa kasi, saidia huyu mama hapo, huyo mama hapo. Yes. Angalia yule binti kule. Yes. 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 Yeah.
Oh. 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 Yes. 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 Ndio. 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 Yes. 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 Kuna watu ambao Roho ananiambia nisikatize. Anaendelea kufanya nao kitu kipya. Anafanya kitu kipya ndani yao. Kuna watu ambao Roho anafanya vitu vinapanguliwa ndani yao. Vinapanguliwa ndani yao. Vinapanguliwa ndani yao. Ndiyo Baba, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Jehova. Ndiyo, yes, kaa kwake huyo mama huyo, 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 huyo. Ndiyo. Panda. Yes. Kaa ndani. Yes. Bomoa vitu, pangua vitu hivyo. Hivyo vinapanguliwa. Angalia mtu mmoja ambaye amebaki ndio unasema naye. Huyo huyo, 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 huyo. Yeah! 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 Yes. Kuna kitu kinaendelea, yani hivi unavyoendelea ndivyo kazi inakuwa kubwa. Roho yuko ndani anafanya kazi. Roho yuko kazini sasa hivi. Mungu yuko kazini anafanya kazi. Saa hii inazungumza. Yuko kazini anatoa vitu kwako. Mwili wako si chochote anapopangua. Mwili unabaki kawaida, yeye anataka mwili, anautumia mwili kwenda kupigana na hizo roho. Anaenda kuzitoa roho zilizoko ndani yako humo. Hey. Yeah. Dakika 5 naziona zinakuja kwako, dakika 5. Dakika 5, dakika 5. Roho anakusemea wewe watetee wadogo zako. Angalia, Roho anakusemea kwa ajili ya wadogo zako. Roho anakukumbusha kwa ajili ya ndugu zako. Angalia, angalia, Roho anasema kwa ajili ya maisha yako. Angalia, Roho anasema kwa ajili ya maeneo ya ndugu yako. Yes. Angalia Roho. Kama.